Huyu ni afisa bora katika elimu. Kumbuka kwamba MUM leo ni siku ya pili ya kikao cha wadau wa elimu, na bahati nzuri nimekutana na mhusika mahususi kabisa katika SAWA ambaye yeye anasimamia kiwango cha elimu. Na ni kiwango gani cha elimu ama nini maana ya kiwango cha elimu?
Ya, tunataka elimu watakayoipata wanafunzi iweze kuwasaidia katika anataka kulifikia kilele cha
Hawa ni akina nani na wanafanya nini hapa?
Hawa ni wanafunzi wa darasa la saba kutoka katika shule ya Leena, shule ambayo inamilikiwa na shirika la SAWA, na sasa wamekuja hapa kuna mambo ambayo wanatarajia watakapokuwa watu wazima waweze kuyaboresha yaweze kuendana na hali halisi ya mapokeo yao na elimu kwa ujumla.
Kauli mbiu ya kikao hiki inasema kwamba ushirikishaji wa wadau kwa elimu bora. Je, ni kweli kwamba elimu ikiwa shirikishi basi tunaweza tukafika katika kiwango kikuu na bora kabisa cha elimu?
Ni kweli kama ilivyo kwamba mahitaji ya elimu bora ni mengi na yanahitaji kutoka kwa wadau tofauti tofauti. Kwa hiyo wanaposhirikishwa kama hivi kupitia mkutano huu, umezungumzia mambo mengi kuhusiana na jinsi ambavyo wadau mbalimbali watashirikishwa katika kuleta au kufanya elimu iweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo unachokizungumza ni sahihi kabisa.
Mbele yangu naona wanafunzi Odilia, unafahamu nini ukiambiwa kiwango bora cha elimu?
Ambayo au daktari anaitumia katika kufanya uchunguzi au kuangalia labda ni jinsi gani mgonjwa au mgonjwa ambaye anavyo au kutafuta tiba ambayo ataweza kumtibia.
Okay, na hii hapa ni nini?
Hii wanaita periscope, ambayo
Periscope. Okay.
watu huwa wanaweza kukaa hata kwa sasa wanaweza kutumia katika nyambizi hizi vitani. Kwa wakiwa katika maji wanajeshi wanatumia wanaweza kuingia ndani ya maji, wanaitoa hiyo wanaangalia kinachopita mbele yao au kilichopo mbele.
Aha, okay. Kwa hiyo ni kama darubini ndani ya maji.
Eh,
Nashukuru.
Kati.
Ningependa kuuliza swali. Sawa? Unamfahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ndiyo.
Anaitwa nani?
Rais Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Rais
Samia Suluhu Hassan
ana mchango gani katika elimu?
ana mchango kikubwa cha elimu kwa sababu akati yupo katika umri wangu alipenda kusoma sana.
Akiwa katika umri wako alipenda kusoma sana na amewajengea madarasa takribani 12,000 kupitia pesa za Uviko 19. Unalifahamu hilo brother?
Ndiyo,
Je, madarasa haya yaliyojengwa pamoja na kununua baadhi ya samani kwa ajili ya kuongeza miundombinu iliyokuwepo katika mashule, kwako wewe huu mchango unaweza ukafafanua vipi?
ni mchango mzuri kwa sababu umetusaidia sana sisi wanakaa magonjwa mengine na tumepata elimu, sio kukaa mitaani na kufanya biashara ambazo sisi ni bado watoto.
Vijana wanajiamini, wameandaliwa vyema na niwapongeze sana SAWA ambao wamewapika wakapikika vijana hawa, na ningependa pia kwa mara ya mwisho na kumaliza kusikia moto wa SAWA unasema learning by doing, kujifunza kwa vitendo.
By doing.
Ambavyo huwa anatumia daktari akiwa anatibu wagonjwa pale akiwa amechukua vipimo, huwa anatumia hapa ili aangalie, je, ni wadudu gani au bakteria ambao wanasumbua mgonjwa au virus, na huwa anaangalia
Kwa hiyo hii ni ya ukweli au ya uongo?
ya ukweli.
Ya ukweli. Kwa hiyo nikisema no bet. So why no bet sasa?